Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
CCM oye! La kwanza niwape pole kwa kadhia mlioipata ya kukatika mawasiliano ya barabara. Na mimi kwa kuheshimu hilo, kabla sijaongea nanyi, nilitaka nikajiridhishe kuona athari zilizopatikana. Natoa pole kwa jambo hili, lakini naomba niwaambie haya yaliyotokea sio mambo ya kutengenezwa na binadamu, ni mambo ambayo yanatokea mahali popote. Hata Ulaya tunasikia, hata Marekani tunasikia, kuna kimbunga, kuna sijui madaraja, kuna barafu na mambo mengine, na sisi hili limetokea, lakini niliona nifike. Jambo kubwa, nishukuru sana Wizara ya Ujenzi chini ya uongozi ya waziri wetu Ulega kwa kazi kubwa, kwa uharaka wake. Alikuja hapa haraka sana, yeye na watendaji wa wizara. Nipongeze mkuu wa mkoa wa Lindi na TANROADS Lindi kwa uharaka kuja katika eneo la tukio kushirikiana na watendaji wa wizara, na sasa mmeweza kufanikisha angalau sasa watu wanaweza kupita. Tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi ndicho chenye dhamana na wananchi. Vyama vingine hawana dhamana na wananchi. Uongo kweli? Ndio maana walipopita hapa walikuja na kejeli, walikuja na dharau, walikuja na matusi. Niseme nisiseme? Sasa tunakuja wenye dhamana, kazi yetu, tegeni masikio kuwaeleza mafanikio, kuwaeleza mipango ya Chama cha Mapinduzi huko tunakoelekea. Wiki hii yote najua mkoa wa Lindi na Mtwara mmepata matusi ya kutosha. Uongo kweli? Waacheni, hawana dhamana. Sisi tuna dhamana ya kuwatumikia Watanzania. Na katika hili nataka niwathibitishie, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha mwaka jana mwishoni zaidi ya bilioni 100 kujenga madaraja, likiwemo hili la Somanga Mtama ambalo nimetoka kuliangalia. Yapo madaraja matano nilikuwa nimeandika. Kuna Somanga Mtama, kuna Mbwemkuru, kuna Matandu, Mkerengende, Kipotwe sijui na mengine mengi waziri ameyasema. Fedha zipo, wakandarasi wapo. Maelekezo yetu kama chama ni kuwataka watendaji wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi kuhakikisha madaraja yatakayojengwa yawe na ubora, yaendane na thamani ya fedha. Uongo kweli?
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote Inapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.